Salamu alaikum. Simba Simba Simba
Nguvu moja. Nguvu moja. Nguvu moja.
Ndugu waandishi habari, mimi nalia na bodi ya ligi, chama kizima cha mchezo. Simba kacheza mechi kwanza, bodi ya ligi inapanga mechi ya dabi ni Benjamin kwa Mkapa. Nashangaa msemaji Ally Kamwe mtani wangu akasema mechi baada kufungwa na kushinda mechi ya JS Kabylie ya Algeria dakika 90 kamatika, wakashinda goli 3. Waona matokeo kule Misri kule ni draw bila bila, akasema dabi ni uwanja Amani. Hizo taarifa kazipata wapi? Kwa maana yake bodi ya ligi wanikamata hapa mkononi mpaka leo. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 10. Hakuna kuchukua hatua aina yote. Msemaji Yanga African haya mamlaka kapata kutangaza dabi. Dabi ni Zanzibar, dabi imepangwa zote ni Benjamin Lupaso. Leo hii dabi inakuwa kama kila mtu anazungumza lake, msemaji anazungumza lake, huku bodi ya ligi anazungumza lake, mpaka Boimana akasema hizo mimi taarifa mimi sina taarifa hizo za mechi. Kumbe siku ya siku anajua kama ni mechi ni uwanja wa Amani, na kikanuni akavunja kanuni kwa siku 21 kabla. Kwa kanuni alivunja, kanuni aliweka bodi ya ligi na chama cha mchezo, vilabu vyote 48 wakavunja. Kwa maana yake hamna mpira Tanzania. Mpira Tanzania ni siasa, anayeharibu mpira huu ni Yanga African kulingana na uongozi wao. Nje ya uwanja pia kumtuma marefari nje ya uwanja. Mimi unaona yenyewe goli ya Simba juzi la halali. Mimi namlaumu Nassor Mchui mtani wangu. Mimi Mchaga yeye Msambaa. Kukataa goli ya Simba ni yeye, ni hakimu. Weka kati. Si tunaona Ulaya kwa Lina. AC Milan kumgumu AC Milan tena na Real Madrid. AC Milan kapiga goli kakataliwa. Kwa Lina kaka goli kati. Asa yeye Nassor Mchui refari wa kati una sheria 17 unakata unamsikiza Razimeni Nassor Kipanga kukata goli la Simba kusema ni offside. Hapana, yeye kwa sababu sheria 17 weka kati Nassor Mchui. Hasa leo unamfungia Razimeni tu na Tanzania 1. Unakwenda unamwacha refari official Kayoko. Ndanga Afrika ni anakaa Iresi. Nassor Mchui Danga Afrika ni. Kai mechi nzima. Wanasiba wanamkataa Kayoko. Leo hii kama kwa mani za mechi nani Kamisa. Manake nini? Hasa unamfungia marazima unamwacha refari Nassor Mchui. Ukitaka kumfungia refari, mfungie kwanza, sio mfungie, mshushe daraja. Sababu unamfungia miezi 6 kwa siku ligi kisha waulizana uwanja kwenye pitch wanapiga kifilimbi wanachezesha. Mpira Tanzania hawezi kuwa unaonyesha chama cha mchezo na bodi ya ligi. Karia tumemsifia sana lakini hili kaboronga Karia. Walisikia hili kaliboronga. Tunamsifia sasa kaanza vizuri huku nyuma sasa kaboronga. Bodi ya ligi wote ni bogazi. Hadi mpira wale. Hakuna mtu wa mpira pale. Watu wa mpira hatakiwi nchi hii. Na kuzungumza ukweli, ukifuata katiba ya nchi ibara 21, raia ana haki kuhoji. Ukihoji unakamatwa. Ndio shida Tanzania hii. Ndio maana Tanzania mpira hauendelei. Chani juzi chani uwanja mweupe. Mwakani ni AFCON unataka mweupe tu kwa nini? Si hatupendi mpira. Si mpira tunaletewa kulingana na chama cha nchi yenyewe hapendi mpira na chama cha mchezo. Karia mpira kacheza wapi? Wale mtoa Kidao bure, Kidao kacheza mpira, kacheza Coast, kacheza Simba, wanemtoa. Kidao kacheza mpira ule. Simba na Coast namba 8. Sasa ukamtoa Kidao, unakaa watu wengine. Yanga isema icheze nchi nzima. Bodi hii inapanga tarehe, tarehe kapanguliwa. Ikapanga tarehe 25 wakacheza. Marefari toka nje, refari chamana hakuna acheza maelekezo. Kataa yule. Penalti hapa Pacome sio penalti wanaweka. Maana yake mpira Tanzania unakufa na nyuma mwiko wanaua mpira na utaendelea. Mungu kamtia laana, kahamisha uwanja kapeleka mechi kimataifa Zanzibar, kaishia makundi. Na juzi hivyo hivyo atengeneza uchawi Yanga siku zote. Ndio maana mpira endelee. Ona tamba ndani kumfunga mtani kimataifa je? Mbona utambi? Mimi nataka nifahamu Yanga mimi mpaka sasa na miaka 43. Yanga yenyewe kupata kimataifa pointi 9 sijakuona. Yeye pointi 8 pointi 7. Maana yake yeye anatamba kwenye IBC tu CRDB basi. Kuishi ne ndo kombe lake kumfunga mtani ndo anatamba mtani. Ndo shida ya Yanga Africa. Naomba mpira Tanzania hawezi kuendelea. Mimi ombi langu kabisa hilo na ile la bodi ya ligi tu. Basi. Weka watu mpira kagombea ni mayai chama cha mchezo kakataliwa. Kwa nini? Kagombea Julio mpira kacheza.
Wao ni Ulaya, Kameruni, Samuel Eto'o sikacheza mpira, mwenye mpira wake. Wana Kameruni sasa iko kimpira juu. Maana yake mwenye mpira mpe mwenye mpira wake. Sasa Tanzania hataki watu wacheza mpira. Ndio maana mpira Tanzania uendelee ulidimia. Ukuzima kwa mtu mpira hutakiwi. Watu wanajua Zanzibar. Wako na Mkwabi wanatamba sana, Mkwabi cheza magoli. Na Idi Kajuna nawasifia sana, nawapongeza sana. Na hapa bigi hapo. Wanapambana. Ile michezo katika Yanga African mlango mkuu aingi. Simba tu Simba kaikwepa. Faini hailipi kiongozi, inalipa klabu. Faini kwa kama kuna mapato ya uwanjani vingilio, unaogopa nini? Lakini mwenyekiti kama ni mwenyekiti wetu, ingia mlango mkuu, Simba nakufa. Na Yanga kamfunga Simba mara sita. Hajashinda kihalali. Maamuzi kama mwaka jana kurusha nyuma ngao jamii mwaka jana. Goli la Pacome ni offside, mimi niko uwanjani. Ndalagija amuza kaiko vipi? Kaiko ni lazima weka kati. Hata juzi mechi ya Zanzibar derby. Kaiko ni referee official. Unaona katoka jasho kama acheza uwanjani Kayoko. Kumbe ni official. Kama ako anatoka jasho, hakuna kukata dia, anakwambia kakamata. Kakamata kumbe ni offside, asema offside. Dia mpia kashika nani sema ni mwalimu huko offside. Sasa mambo mawili tofauti. Kwa maana wenyewe kwenye wanajikanyaga kulingana wenyewe hawako serious chama cha mchezo. Mechi ya Dodoma Jiji, Dodoma Jiji wamefanya substitution sita. Sita. Leo hamna adhabu. Kipa kafanya ujinga ujinga nje ya ushirikina. Kipa hajafungiwa. Refari hajafungiwa. Faulo sema ni mwalimu kufunga mechi tatu. Sema ni mwalimu wako mpiga kiwiko yule. Kama mtu anaangalia mpira. Kafanya hivi jamaa kamshika kamtoa. Lakini waandishi habari kuna Hansi chuma cha Mjerumani Dominic Salamba lazima afungiwe. Refari akamuita mchezaji wa Dodoma Jiji akampa kadi ya njano na anaulizwa ile kacheza faulu huyu sasa ni mwalimu, lakini kulingana na chama cha mchezo na bodi ya ligi ni siasa, wakamwazimu Simba ni mechi tatu. Sikasema ni football, sisi tuna watu wengi, Simba na watu wengi, sisi tuna watu wengi. Sema mwalimu nani bana? Tumkosa sasa mechi ngapi? Naona lakini upande wa pili juzi Jumamosi, mtani wangu asikuwa na mke, wasemaji wote na wake, yeye mke anashangaa. Msema mtani wangu alikama mke hana wote, lakini kaandika barua Jangwani kuikashi bodi ya ligi, maanake bodi ya ligi anaipanda kichwani bodi ya ligi. Kwa hiyo yeye ndio bodi ya ligi sasa. Mpaka leo ni tarehe 10 alikama ame adhabu ya yote kapewa. Kwa maana bodi ya ligi kaipanda kichwani na chama cha mchezo kakiweka mkononi. Na mimi haiwezi kuwa mpira. Waige mfano nani Ahmed Ally au Kifaru. Kifaru mbona afungiwi Kifaru? Kwani wanazungumza football mpaka msimu waisha Jakaya alimpa zawadi Ahmed Ally kwa kuzungumza Kiswahili fasaha, Ahmed Ally kampongeza, lakini leo hii alikama anaongea utumbo utumbo, chama cha mchezo kinakaa kimya na bodi ya ligi. Tunakwenda wapi? Mpira utarudisha nyuma. Mtu akifanya kosa ni mwazibu. Kwa nini chama cha mchezo hakiko straight, hakiko serious? Maanake wanaangalia upande mmoja. Nikurudisha nyuma ndio waandishi habari. Mgombea mwenza pasa ligi ni GSM. Kuna timu za jezi miezi 9. Ukipiga milioni 3 kwa miezi 9 ni milioni 27. Hizo timu zinapewa zao mpaka leo. Hizo timu mpaka leo hakuna timu sio yake wa babu ya kwanza. Simba anacheza Red Arrows za.